Bwana asifiwe sana. Kabla sijawapa neno kwa summary, sababu naona time imeenda. Hata nikaribisha wachungaji wale wachungaji marafiki. Si ni sawa hao? Unajua wetu wachungaji marafiki, simameni. Hata mkija hapa mbele dakika moja. Itaitwa introduction tu, mimi nafanya panjwa, lakini moja tu atasema. Si tutakuwa sawa wachungaji? Kila mmoja aseme ni nani.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Francis Terer, pastor mwinjilisti retired, kanisa la AGC Ogilgei. Hapa ni nyumbani, kijiji chetu cha Kapchorwa. Napenda ninyi wote zaidi. Singependa kwenda kukaa bila kusema jambo. Tangia Mungu aje aanzishe kanisa hili la Mount Zion, na in every tarehe 1 nimekuwa nikikaa na ninamaliza mkutano. Bwana asifiwe. Na ni mzuri kumaliza mkutano. Kwa sababu ya muda, wacha nitoe ushuhuda moja hapa. Siku moja Moses alialika wachungaji kule town, sijui ilikuwa wapi, Mogon. Tulienda tukio wengi wengi hawakumaliza mkutano, na mimi nilimaliza mkutano. Na kanisa hili kuna jombo ambaye Mungu anawatumia, na msikie kwa makini. Nimesikia vitu mbili hapa. Usijaribu kudharau vile jombo ya Mungu imewekwa kwa kanisa lolote, kwa sababu kila kanisa iko na protocol yao na Mungu anamtumia kwa njia tofauti. Nilimaliza mkutano, nilipokuwa nikienda nyumbani kupanda na gari langu hiyo mlima ya technology, nilisikia kama nilikuwa na nguvu ingine ajabu ambayo sikuwa naye. Na hata kama kungekuwa na mtu wa kupigana naye, hata kama angekuwa mnono kiasi gani, angenipiga kulingana na ile nguvu nilikuwa naye. Bwana asifiwe. After one year, kuna mtu alinipigia simu, kuna mtu ambaye amekuwa akiombewa kwa kusumbuliwa na mapepo karibu miaka mingi. So nilipoitwa na mtu akasema, Terer, kesho wewe ujiandae, kuna kazi kubwa ambayo inahitajika. Niliwaza sana na nikajua hiyo ni mapepo, lakini nikachukua hatua kuja kwa kiwanja hiki kutafuta bishop, sababu nimekuwa nikitembea saa hii kama mambo ni ngumu namna hiyo. So nilikuja hapa kumtafuta bishop tuende na yeye, lakini hakupatikana. Nikakanyanga hii kiwanja, nikajaribu kwenda kuomba ndani, mlango ilikuwa imefungwa, nikaenda asubuhi nikahama. Acha nimalize. Nilipoenda siku hiyo, the following day, sikusalamia mtu pale, niliingia tu kapiga magoti kwa hiyo nyumba, kulikuwa na watu wanne, nikaletewa mtu hiyo. Kabla kuanza kumuuliza maswali, nikasoma andiko. Mimi sijui kutumia hii mafuta ya bishop, natumianga vile Mungu amenipea maandiko kusoma na kumwombea. Ilikuwa vita kali, lakini mapepo yaliangamizwa na huyo mtu alipona siku hiyo mpaka wa leo. So nikasema hiyo maneno ya kusema yule anakudharau ataenda na aibu yake na hema yake itafanywa nini? Itapeperushwa na upepo. Kwa hivyo zingatia neno la Mungu kabisa. Usidharau mtu yeyote. Kila mtu alipewa kipawa chake na kuna kiwango ya hiyo nguvu. Naonanga ya bishop ni tangu siku hii nimesonga tu kidogo bishop. Lakini sijafika hiyo yako. Nikiona ngumu na pepa. Na tunamchukuanga, na kujaga kwako tunamchukua nikiitwa. Acha apambane naye zaidi na hiyo mafuta yake. Anyway, na sisemi na shukrani tumekuwa sisemi na kuja nishiriki hapa, lakini kwa sababu ya urafiki na makanisa nashukuru Mungu kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Na singeweza kuondoka hapa mapema kwa sababu hapa ni kijiji changu na watu hawezi kuja kufurahi kwa kijiji changu warukeruke bila mimi, hakuna. Hiyo siwezi, sinakataa.
Nakataa kabisa, hata kama iko kanisa gani hapa analeta wageni, nitaenda kwa sababu ni kijiji changu. Sijali ati kanisa gani, nitakuwa nikitembea yote makanisa lote, kwa sababu kama Yesu Kristo ahubiriwa, ni hiyo Yesu, mlango ni moja.
Pigie Yesu makofi na vigelegele wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. So naitwa Pastor Sigei. Bwana asifiwe. Nafikiri wengi wenu wananijua, nimewahi tembea hata mikutano mingi kwenu. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingi tuache baridi baridi. Bwana asifiwe. Nimeshukuru Mungu kwa sababu watu wanarukaruka. Bwana asifiwe. So hata nami mimi napendaga hiyo kelele na kuruka. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi na ushangilie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Mimi pia ni mwinjilisti, sema amen. Shangilia Yesu na useme amen. Na upige Yesu makofi na ushangilie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikuachia tu neno kidogo. Bwana asifiwe. Katika maandiko, katika Mathayo 21 verse 22. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili niwe, unajua wahubiri wanakuwa na mambo mengi. Bwana asifiwe. Lakini mi yani mama che kochang'ai tuona ng'ala nguni. Bwana asifiwe. Lakini nataka nipunguze kwa jina Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi na ushangilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Jehova ako na nguvu na uwezo siku ya leo katika jina la Yesu. Najua hautaenda nyumbani vile ulivyokuja, lakini Jehova atakukumbuka. You will never be the same again because God is here today. Amen. Anaenda kukutana na haja ya mtu siku ya leo kwa sababu Jehova ako na nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. Hebu somee hiyo neno alafu nikae chini. Bwana asifiwe. Soma. Soma.
Amen. Matthew 21:22 inasema, na yeyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Swali kuhusu mamlaka ya Yesu.
Hapo tu. Bwana asifiwe. Ati chenye mtaomba kwa imani, aminini mtapokea. Bwana asifiwe. Yaani tukue tuna imani. Amen. Yaani uwe na imani katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Naitwa Pastor Sigei, natoka mimi ni jirani yenu huko Pelba kwa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa watu wako wanatoka Pelba tunajuana na hawa. Mungu awabariki. Bado tuko pamoja. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi Pastor Leonard Koech nilikuwa nimeongea.
Amen.
Nilikuwa nataka tu niombe kila mtu arudi kwa hema kwanza. Hao watoto wanacheza cheza hapo, msanye wakae, kila mtu atulie, maana tunataka kushika neno la siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
So nasema tu Mungu awabariki. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Ann Kirui. Zaidi ya majina hayo ni kwamba nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninahudumu katika kanisa la African Gospel Church. Nimekuja huku kwa sababu ya mwaliko wa Askofu Musa ambaye tulijuana naye kitambo sana kama kifamilia. Tulikuwa tunakaa pamoja kule Rescos kabla hatujakuja huku. So mi niko town ama tuseme village hiyo ingine ya Kirobon na yake kuja kuna tulihama almost at the same time. So nikashukuru, akatupa hiyo mwaliko na nikasema kweli ni vizuri. Nikakumbuka wakati alitupigia simu, nikakumbuka kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 9. Nitawaachia mtasoma, kwa sababu nikisoma najikuta nikihubiri. So Exodus chapter 10 and verse 9, pale ambapo Musa alikuwa anaambia Pharaoh, hakuna kitu tutaacha. Pharaoh alikuwa anaambia muende, lakini muache hii na hii na hii. Akamwambia hakuna. Na nikakumbuka hiyo, nikasema ameitana tarehe 1 ya kwamba sitaacha mpaka wale marafiki wa kitambo, sitaacha wanakijiji wangu, sitaacha watoto, sitaacha wazee, sitaacha wamama, hakuna ambacho nitaacha. Tunaanza mwaka kwa pamoja. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Reverend David Koske na ninahudumu na kanisa la Worldwide hapa Ukilge.
Bishop ni rafiki yangu, sababu nilikuja nikaona roho iliyo ndani yake ni kama ile roho niko naye, ndio napenda hivyo. Bwana asifiwe. Nashukuru tena kwa sababu nilipofika hapa 2018 tukapatana na yeye wakati huo, tukawa katika maombi ya wachungaji. Huwa tunakuja hapa, tumetembea kwingi pamoja na Bishop na tunashukuru. Huwa tunasema sisi wachungaji tunaopenda roho yake kwamba hapa kwake na kwa Rivaru, ile pepo ameshinda mimi kufukuza na pea yeye akonge. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mko sawa, kwa sababu mko na Bishop ambao tunaita yeye Rivaru, sababu pepo ametoa, amekuwa na pepe mingi, unaletea Bishop anachapa yeye, anaangusha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko sawa na Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Siku ya leo nimetembea na mke wangu ambao wanaita pasta yangu, sababu mimi nilikuwa mlevi kabisa, ule anapiga nduru saa 5 na 45. Yeye akaombea mimi sana. Kama bado uko na mume ambao anagonga pombe, wewe ombea, ataokoka tu. Sasa huyo mama aliombea mimi. Bwana asifiwe. Aliniombea nikaokoka. Nashukuru kwa sababu mwaka huu Bishop ni mwaka njema ambapo jioni Mungu alituambia kwamba kupitia neno katika Marko 4 mstari wa 35 mpaka 41 ambapo Yesu aliambia wanafunzi twende mpaka ng'ambo. Yesu hakusema ile hali atapitiwa katikati hapa, akasema tu mpaka ng'ambo. Kumbe macho ya Yesu utazama mwisho. Ndio tukifunga hivi tuseme leo ni tarehe 1. Yesu hapa katikati, Yesu utazama mwisho. Kweli ilitokea mambo mengi barabarani, lakini Yesu kumbe haiko kwa kitabu chake kuangamia. Kumbe kwa kitabu chake ni uzima. Kumbe hata upepo anatii sauti ya Yesu yani kwa baharini. Asikii lugha yetu, lakini anasikia lugha ya Yesu. Hata pepo mwenyewe asikii lugha yetu, anasikia lugha ya Yesu. Sasa siku ya leo tunasema Mungu ainuliwe na ashukuriwe na aabudiwe wakati wote kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wakati wote wewe ukiombea bishop wa maisha yako, ile baraka iliyo ndani yake inakuja kwako. Na mtu ukianza kudharau, si wewe ulisikia hapa mhubiri akihimiza hapa kwamba kwa neno kwamba yani ule mwenye haki hawezi wachwa na Mungu, lakini mtenda mabaya huyo ni kama inakaa kama miti ambayo haina mizizi. Unaona huyo mtu anayetenda mabaya. Alafu pili, akatiwa moyo mtu wa Mungu kwamba bado atacheka na bado atashangilia. Lips ni gani? Lips ni hizi, ati atakuwa na furaha hizi, lakini mdomo wenyewe ile inaitwa ngazi ya mtaa ndio atakuwa na kicheko. Alafu sasa hey, mwambia mwenzako kama ulikuwa na chukianga mimi, si useme kama ulikuwa na chukianga mimi. Sasa ujiandae 2026 tuvae kabuti ama macheria ama marinda ya aibu kwa maisha yako. Alafu tena jiandae mahali unaishi, hema yako kuna upepo inakuja kupigwa na upepo.
Alafu tena mahali
Sasa hapo tunasimamaga sasa. Hapo hakuna ukichukia mimi sina shida na wewe.
upepo.
Tapambana na aibu, hema yako inaendaga tu ikiendaga. Mungu ni mwema. Barikiweni sana. Na mtendewe mema. Asante Bishop kwa ukaribisho. Bwana asifiwe sana. Amen. We are sorry tulichelewa kuanza. Na mimi naona time imeenda. Nitawapa tu verses ambayo ningewaeleza muende msome, yani nitawapa tu yenye Bwana alisema kuhusu hii mkutano ya leo. Amen. Hii mkutano ya leo
Hii mkutano ya leo, Bwana alisema mwenye atakanyaga mahali pale na kuingia hapa ndani hatarudi hivyo. Alisema kuna watu ambao ni wagonjwa hapa, lakini Bwana atawaponya bila hata wao kujua. Nakumbuka hiyo. Ninaeleza maneno ambayo Bwana alisema na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wametoka mbali, sitahubiri tena. Nitawaeleza tu vile Bwana alisema na itafanyika. Bwana asifiwe sana. Alisema kuna families wangapi? Wanne. Mungu ataokoa waume zao. Na haijalishi kama yule mwanaume yako hapa ama ako nyumbani, Bwana ataokoa. Now, chenye inamkasirisha Bwana ndio hii. Bwana akitenda lazima urudi kutoa ushuhuda. Ndio naona sauti imeenda chini. Amina. Bwana akitenda, alituambia juzi. Tulikuwa kwa mkutano sijui wapi, Heronda, hiyo Adonai Fellowship. Akasema nitatenda leo kweli kweli. Yaani mbona nikitenda mnanyamazia? Mungu hapendi namna hiyo. Mungu akitenda toa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. So Bwana yako Mungu akiokoa mume wako. Next time tukiwa hapa mnasema mnakumbuka Bishop alisema ile ndio huyu. Ndio hii mnyama. Lakini kama yeye ni bado ako na kiboko utasema ndio. Utasema na kitu ndio. Utajua ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana amesema bila pressure hakuna mahali utaenda. Amina. Ili hii pressure tunapata kwa hii dunia ndio inatufikisha pale ambayo inafaa. Hata hiyo hema ikilipuliwa, sisi wengine tutaenda hii. Ukicheza hema yako italipuliwa. Nikiona hema italipuliwa, imani yangu itasimama. Nitajua kweli Mungu ananipigania. Sitakuwa sawa na Mungu wangu kwa kuona hema yako imelipuliwa. Amen. Amesema uso yako Mungu atatia aibu kama unachukia wenye haki. Uso ambayo imetiwa aibu ni ile brown sahi, lakini unapata nyono basi atendo ya 1 kilo. Yaani imekaa kama pembe. Unapelekea daktari akwambia we don't know what it is. Ukipale tutaleta kitu kingine. Ni kama sijui nini, lakini natoka kama pembe. Ibara nyitele no atenda itabi ko baru kuine. Amen. Mungu anajua kupigania wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitatoa tu ya kwamba ukisoma Genesis, na last year Bwana alipatia hiyo message. Genesis 39 alikuwa anaongea kuhusu Moses. Amen. Alikuwa anaongea kuhusu Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka msome 39 Genesis na muendelee kabisa. Next time tutakuja kuongelea tena. Alikuwa anaongelea Joseph. Huyu Joseph ni mtu ambaye alipewa promise ya kwamba he will be a great man. Lakini kabla hajafika kuwa great person, aliingia mapito hapa sana. Aliteseka kweli kweli. Ukiambia wewe leo you'll be a great man of God, ngojea sasa vile mtumishi amesema sasa hivi. Kuna mashimo katikati hapa lichaiona. Mungu akamwambia utakuwa, alimwambia Joseph, you'll be a great man. Baba yako, mama yako na ndugu zako watakuinamia. Lakini hakumwambia kuna kutupa kwa shimo mara ya kwanza. Amina. Kuna kuweka kwa prison. Alikaa prison for 11 years, miaka 11. Lakini alikuwa ameambiwa nini? You'll be a great person. Ukiambiwa leo you'll be a great, utakuwa mtu mkuu sana. Tembea pole pole. Amen. Tembea pole. Yule mrembo yangu hata ameenda. Anaitwa Judy. Yule alisema amepata Bwana. Si unakumbuka Judy? Amen. Tukiwa town church Bwana akaniambia from today nitaweka hiyo kola. She's a teacher of the world. Nilipoona namna hii nilimwonea huruma. Huruma ya kiutakatifu. Niliona amevaa kola. Nilipomwambia akasmile, nikamwambia Daddy, God kweli loves me. Na nilikuwa najua tu hiyo nywele imefika hapa itakuwa kama yangu kwanza. Bwana akitaka kutengeneza wewe, pesa inapotea mpaka mnaanza kukata nywele. Ukiona nywele imekatwa, tulikuwa natembea na ile inafika hapa. Unaanza kusema kuna style imetokea kama hii ya bishop hapa, kama hii ya huyu mzee. Hiyo style ndio napunguza kiburi. Inafika time hata kutengeneza nywele ni ngumu. Hata kupaka hata mafuta hakuna ya nywele. Mpaka Vaseline ndio maanisha kila kitu. Vaseline ile no, sio Vaseline. Blue Band ile imeingia kwa mkate, hata ikifika kwa mdomo itajulikana. Sitakuwa sawa tu. Blue Band si mafuta, ni mafuta. Amen. Na hata Blue Band ikipotea si armis ya kukamua ng'ombe pia inafanya. Eh? Hiyo ni katika maandalizi ya Bwana. Bwana akisema nitakuinua, you be a great person. Kwa sisi ambao tumepitia moto. Mimi nilikuwa napenda nyama. Mungu alinipiga mpaka wakati nilikuwa reso, nilipita karibu na bucheri.
Nilikuwa napenda nyama ile ya kula. Ilibidi nisimame niangalie tu nyama kwa bucha. Sababu nilikuwa sina pesa. Sukuma kwangu, ukiona sukuma ni kama umeona nyama ambayo imenona. Mimi nakumbuka hiyo bucha mpaka sasa hivi. Nikiangalia tu nyama namna hii. Mpaka mate inaanguka, mimi natoka bila hela. Ile wakati ilikuwa wakati ya kutengeneza. Amina. Chenye mimi nasema na hii, ngojea Bwana akisema jambo, shika hilo neno na usonge pamoja naye. Shika na neno lako. Hakuna mwenye atakuja. Walijaribu kuangusha ya Moses, haikuwezekana. Ya Joseph, sorry. Amina. Walijaribu kuweka kwa shimo. Hata kwa hiyo shimo Yesu akatoa. Biblia inasema na Mungu alikuwa pamoja naye. Bora tu Mungu amesema na wewe ni mwaminifu. Shida ambayo tuko naye ni kiburi. Joseph alitengenezwa afanye dhambi, akasema siwezi kufanya hii dhambi. Akakataa. Lakini kukataa dhambi prison 11 years. Lakini alifika chenye Bwana alikuwa amehesabia. Shida ambayo tuko naye ni kiburi. Kiburi, kiburi. Sijui wanadamu tutaenda wapi na hii kiburi. Kiburi ndio imeleta shida. Kwa nyumba ndio ifunjike ni kiburi. Kiburi, kiburi, hata kanisani kiburi. Hakuna pahali kiburi itakupeleka. Hakuna pahali kiburi itakupeleka. Amina. Mimi napenda Mungu kwa jambo moja. Wakati naongea ndani ya moyo wako huwa nasikia. Ananiambia yes Bishop, Bwana asifiwe sana. Hapo ndani ananifanyia namna hii, anaona yote. Na anafanya hesabu kupitia kwa ile ya moyo, sio ile naongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's be honest one another. Let's be straight, the Lord will bless us. Naomba msome hiyo na itakuwa sawa na nyinyi. Amen. Na jueni jambo moja. Hii kufuka hii 2025 kuingia 2026. Tumefuka tayari. Amina. Na tutaendelea kusonga. Itakuwa sawa na sisi kwa Sayuni. It shall be well with us. Lakini peke yake kwa wale ambao wanatii sauti ya Bwana. Au peke yake. Kuna wengine hapa wanafanya mchezo. Kuna wengine kati yetu wanafanya mchezo. Hapa, and I'm telling you, kuna wengine wanafanya mchezo. Na kwa sio hii ministry peke yake, hata kwa ministry zingine. Kuna wengine wanafanya mchezo. Mimi nashangaa. Kanisa la Bwana. Ni Mungu unamfanyia mchezo. Ni Mungu unamfanyia mchezo. Eh? Ni Mungu unamfanyia mchezo. Fanyia mchezo pati yenu kwa mwalimu vitu zingine. Yaani wachana na Mungu. Wachana na Mungu, I'm telling you. Bila Mungu hakuna mahali utaenda. Bila yeye, bila hakuna mahali. Hata kanisa kama hii kusimama, ni Bwana anasimama na sisi hapa. Sio wacha ameleta watu, sio Koech ameleta watu, sio Pastor Ellis. Ni Mungu ameleta watu wake hapa. Amina. Na hakuna mtu atasema anajua kwa kanisa yako. Watu wanakuja wanajaa. Kanisa yako baba, kanisa yako wewe ulikuwa msalabani kwa ajili ya watu. Shida sisi kunyenyekea ni ngumu. Kuna kiburi imetupandia. Na hivi vitu tunapanda from outside. Shetani anaongelesha watumishi wako. Nini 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 nini. Kwani ulipotiwa mafuta na Bwana, ulitiwa na nani? Si wewe peke yako. Wacha mchezo, shikilia neno la Bwana na usonge pamoja naye. And it shall be well with you. It shall be well with you. Usiposhika neno la Bwana, itakuwa bahati mbaya sana. You can have many people following you up. Hii mchungaji, unapata watu 10 pa hii 10 pande na ni wakora wote, hakuna pale watakupeleka. Mungu atalipua hema zao dakika moja. Hema zao dakika moja. Naanza kushtuka kaa kimo kutindo siku. Kumbe hii mtu ilikuwa haina watu. Bwana Yesu asifiwe sana. And the Lord to bless you. Now, Bwana ametangaza baraka sisi na tumefunga. Amina. Tutafunga na tutaenda kabisa, lakini tushikilie neno la Bwana. Tuwe waaminifu and it shall be well with us. Shida ikitokezea, hiyo ni shida ya kulipua wewe uende juu. Mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka, na mtumishi ni mimi na wewe. Shetani akonge wewe namna, akukonge akukonge chini, anakulipua namna hiyo unaenda mbele. Unaelewa? Ukikongwa hivi utakuisha, lakini anakonga hivi, so anasukuma wewe. Wakati kuna shida kwa maisha yako, hiyo shida ni yako kupeleka wewe mbele. That's why I'm saying hakuna kitu mzuri kama pressure. Pressure is good, it pushes you up na unaenda nayo. Kioge chekoroshi yote. Wakati kuna pepo kubwa sana. Wakati ana balance tu kwa miti namna hii. Pepo ikija hivi anaweka mapaa juu, anaenda juu. Umeona hiyo mnyama, hiyo ndege. Pepo ikija hivi anafanya namna hii. Anapelekwa juu. Hayoki namna hii itakuja chini. Thank you, may the Lord bless you. Nataka Bwana awabariki. Time imekwisha. Nataka mwende msome hiyo Genesis 39, endeleeni and the Lord will bless you. Nitatembelea makanisa yenu nikihubiri hiyo mpaka nimalize katika jina la Yesu Kristo. Thank you, I want the Lord to bless you. Time imekwisha. Nani anataka kuokoka siku ya leo?
Nani anataka kupatia maisha yake Yesu? Thank you so much. Nani mwingine? Simama, my daughter amekuja.